Omari Bakari amekuwa ni bondia sugu. Cheki namna ambavyo ana bob. Juma, angalia bobbing ya Omari inampa changamoto Shauri. Kuna muda anakosa target, anaona sura lakini akipiga anamkosa, akipiga anamkosa.
Ya, ni kweli. Ya.
Na hizi ngumi nyepesi zimekuwa hazimnufaishi Shauri mwenyewe na wala hazimpi madhara Omari Bakari.
Oh, Shauri anapiga left hook ambakati.
Yes.
Left hook, left hook tena. Inapaswa Shauri Asumani aweze kuwa na defense, anaweza chochote kinaweza kutokea kwa sababu namuona Omari B Omari anamtegea kwamba anaweka defense afu anamtegea kupiga ngumi za kustukiza.
Anakosa target, anakosa target.
Kwa hiyo aweze kuwa makini na defense yake anavyoshambulia, aweze kurudi kwenye ulinzi.
Ndio. Lakini ukimtazama Omari Omari ni kiasi cha kwamba anatafuta kuweza kumaliza pambano kwa sababu amekuwa akirusha ngumi ambazo anatafuta pengine disadvantage kwa upande wa Omari Bakari Omari, lakini Omari Bakari Omari amekuwa na zile bobo ambazo pengine zinamnufaisha, lakini ukimwangalia bado anaendelea kuugulia, bado anaendelea kuugulia bega na inaweza ikawa atashindwa kuendelea.
Kulia maumivu ya mkono. Oh, referee anamaliza pambano.
Yes, amemaliza.
Omari.
Hivyo basi kwenye round ya 5 dakika 1 na sekunde 13 imepatikana si nyingine bali ni TKO, na mshindi wetu kwenye bauti hii kutokea upande wa red corner, Shauri Athumani.